إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. وانتبهوا أن من فضل الله تعالى ونعمه علينا أن هيأ لنا المواسم الخيرية والأيام الفاضلة لتنافس فيها المتنافسون. Baada ya kutanguliza utangulizi huo na wasia wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema mmoja wanawachuoni rahmatullahi alayhi ya kwamba miongoni mwa fadhila za Allah tabaraka wa taala na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala zilizo juu yetu ni kule kuandaa almawasim alkhairiyya, misimu ya khairi, wal ayyama alfadila, na masiku yaliyo bora. Enyi Waislamu, mnaposikiliza khutba hamruhusiwi kuchezea simu. Mnaposikiliza khutba huruhusiwi kuchezea simu. Inatakikana usikilize khutba na wala usishughulishe jambo lingine lolote lile. Naam, Allah ameandaa almawasim alkhairiyya wal ayyama alfadila, na masiku yaliyo bora kwa ajili ya kushindana ndani yake masiku hayo wale wenye kushindana. Faqala jalla fi ulah watazawwadu fa inna khayra az-zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Watazawwadu ay khudhu li anfusikum zada, chukueni kwa ajili ya nafsi zenu zad, kile ambacho kitawasaidia katika safari. Khudhu li anfusikum zada min at-ta'ami wash-sharab lihajj al-hajj, chakula na kinywaji kwa ajili ya hija. Wazadan min salih al-a'mal lid-dar al-akhirah, na chukueni zad, kile ambacho kitawasaidia kwa ajili ya akhirah.
Wa khairu azzad taqwa Allah azza wa jalla, na bora ya kile ambacho kitakusaidia mbele ya Allah ni kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bimtithali awamirihi wajitinabi nawahihi, kwa kutekeleza amri zake Allah na kujiepusha na makatazo yake Allah. Fa khairu zad taqwa Allah azza wa jalla, bora ya kile ambacho kitakusaidia ni taqwa Allah azza wa jalla. Kadhalika nasema Allah jalla fi ulah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin, kimbilieni kunako msamaha wa Mola wenu na kunako janna ya Mola wenu, janna ambayo mapana yake ni mbingu na ardhi, iliyoandaliwa kwa ajili ya wachaji. Na ayati nyingine zilizokuja kuhimiza jambo la taqwa Allah, kadhalika kukithirisha katika al-a'malu as-salihah, kutenda matendo mema. Kadhalika ar-Rasul alayhi salatu wassalam hatha al-umma, ameuhimiza umma juu ya jambo la kukithirisha taa. Faqala alayhi salatu wassalam فيما روى الإمام مسلم رحمه الله: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه لغرض من الدنيا، وفي الرواية قليل. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, badiru bil a'mal, kimbilieni haraka kutenda matendo mema. Fitanan, mitihani anaileta Allah jalla fi ulah, taqita'i al-layli al-mudhlim, ni mfano wa kijikipande cha usiku chenye giza, hakujulikani ndani yake kuna nini. Huenda akaamka mmoja wenu asubuhi ni mu'min, ikaingia jioni amekwisha mkufuru Allah jalla fi ula. Lakini kadhalika huenda ikaingia jioni kwa mmoja wenu ni mu'min, akaamka asubuhi hali ya kuwa ni kafir, akaiuza dini yake kwa thamani duni ya dunia. Akatuhimiza Rasul alayhi salatu wassalam juu ya jambo la kutenda matendo mema kwa wingi. Kadhalika akasema tena Rasul alayhi salatu wassalam fima rawa al-Imam al-Bukhari, anasema Rasul alayhi salatu wassalam akimwambia Ibn Umar, ya Ibn Umar, ya Ibn Umar, kun fi dunya ka'annaka gharib au abiru sabil. Anamwambia Ibn Umar, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni, bali ishi kama mpita njia. Faqala Ibn Umar, akasema Ibn Umar radiyallahu anhuma, idha asbahta fala tantadhir al-masaa, wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, wa khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Inapofika asubuhi usisubiri jioni, tenda matendo mema mengi, jikusanyie mengi ya matendo mema, usisubiri jioni. Na inapoingia jioni kithirisha katika taa, usisubiri jioni, usisubiri asubuhi ya siku ya pili. Na chukua matendo mema mengi wakati wa afya yako, ili yaje kufae matendo haya kwa ajili ya maradhi yako. Kadhalika chukua matendo mema wakati wa uhai wako yatakayokufaa wakati wa mauti yako.
Hizi ahadith na hizi ayat zatuhimiza juu ya jambo la kukithirisha taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema wanawachuoni rahmatullahi alayhim, famin ni'mati llahi jalla fi ula, katika neema, miongoni mwa neema za Allah jalla fi ula, an hayya lana almawasima, kutujalia sisi misimu, zama, nyakati ambazo tudhaafu fiha alhasanat, huzidishwa ndani yake matendo mema, bimaana yudhaafu alajru wathawab, huongezwa humo ujira na thawabu kwa wale watakaokithirisha matendo mema ndani ya masiku hayo. Wa min tilka almawasim, na miongoni mwa misimu hiyo, shahru Shaaban, ni mwezi wa Shaaban. Ashahru alladhi ja'ala Allahu jalla fi ula wasata baina shahri llahi almuharram wa shahri llahi almubarak, ni mwezi wa Shaaban ambao Allah jalla fi ula ameuweka katikati baina ya mwezi wa Allah uliokuwa mtukufu, yani mwezi wa Rajab, na mwezi wa Allah uliokuwa na baraka, mwezi wa Ramadhani. Katikati ya miezi hii miwili kuna mwezi wa Allah Shaaban ambao sasa tuelekea kuingia. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, hivi punde tutakaribisha mwezi wa Shaaban, mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ndani yake kuna khairat, mambo ya khairi. Walihadha i'tana bihi salafuna as-salih wahtamu bihi ihtimaman 'azima. Kwa ajili hiyo wale wema waliotangulia nyuma waliupa umuhimu mwezi wa Shaaban na wakatoa himma, faja'aluhu, wakaujalia mwezi wa Shaaban kamuqaddimati li Ramadhan, kalmuqaddima li Ramadhan, kama ndiyo mtangulizi wa Ramadhan. Wakanu yaqduna juhudahum, na wakawa wanazimaliza juhudi zao katika mwezi wa Shaaban, wakizitoa juhudi zao bi'amali Ramadhan, kwa matendo ya Ramadhan. Fakanu yasumuna fi wa yaqra'una alqur'ana fi, wakawa wanafunga ndani ya mwezi wa Shaaban na wakisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Shaaban. Hatta qala al-Imam Habib ibn Abi Thabit radiyallahu anhu akisema, hadha shahru al-qurra, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa wasomaji wa Qur'ani al-Karim. Ayuha an-nasu ibadallah, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa mavuno ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliutumia mwezi huu kwa ajili ya kukaribisha na kupokea mwezi wa Ramadhani. Rawa al-Imam Ibn Khuzaimah rahimahullah ta'ala min hadith Usama bin Zaid radiyallahu anhuma qala qultu ya Rasul Allah, anasema Usama bin Zaid, nilisema kumwambia ewe Rasuli, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur, sijapata kukuona ukifunga mwezi katika miezi, ma tasumu min shahri Sha'ban, namna unavyofunga ndani ya mwezi wa Sha'ban sikuoni. Wanasema ahlul ilm, kana Usama, alikuwa Usama akthar muraqib, ni mwingi wa kumchunga au mwili wa kuchunga, mwingi wa kuchunga hali nabii sallallahu alayhi wasallam, hali ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nini anafanya, Nini anaacha? Anamwambia, ninapokuangalia ya Rasulullah, sikuoni mimi ukifunga katika miezi yote 12 zaidi unavyofunga mwezi wa Shaaban, mbona unakithirisha sana? Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, huo ni mwezi ambao wanaghafilika nao watu baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan, katikati kwa mwezi wa Shaaban. Watu wametoka katika mwezi wa Rajab ulio mtukufu ukaja mwezi wa Shaaban, na mbele kuna mwezi wa Ramadhan al-Mubarak, wakaghafilika nao mwezi wa Shaaban, mwezi ambao fihi turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin, huinuliwa matendo ya waja kupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im, na mimi napenda tendo langu liinuliwe liende kwa Allah hali ya kuwa mimi nimefunga. Wanawachuoni wakatuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika sunna yake huyakusanya matendo ya waja wake kwa namna nne. Hukusanywa matendo ya waja al-yawmia, kwa siku. Unapofika muda wa alfajr hukusanywa matendo yaliyotendwa kutokea sala ya alasiri mpaka alfajiri. Matendo haya hukusanywa pamoja yakapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika unapofika alasiri hukusanywa matendo ya waja ya siku kutoka alfajiri mpaka muda wa alasiri, yaliyofanywa katikati hapa hupandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ajichunge mtu anafanya nini baina nyakati hizi. Kadhalika kuna kuinuliwa matendo kwa Allah al-usbu'iyya, kwa wiki. Inapofika Jumatatu huinuliwa matendo yote ya waja kutokea alipofanya Alhamis mpaka Jumatatu. Kadhalika inapofika Alhamis huinuliwa matendo ya waja kutokea Jumatatu mpaka Alhamis. Angalie Muislamu anafanya nini katika masiku haya. Kadhalika kuna kuinuliwa kwa matendo ya waja as-sanawia, kwa mwaka, ambao huinuliwa matendo ya waja ndani ya mwezi huu wa Shaaban, yaliyofanywa mwaka mzima hukusanywa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yale yote yaliyojiri kwake yeye. Kadhalika al-umriya, pale ambapo anakufa hukusanywa yote ya maisha yake kupandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi huo wa Shaaban hukusanya matendo yako uliyofanya mwaka mzima katika taa na katika maasi, yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im, na napenda mimi tendo langu liinuliwe lipelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na hali ya kuwa mimi nimefunga. Kadhalika anapokea hadithi ya Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Anatuambia Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir. Maisha yake ya kawaida huwa anafunga sana mpaka pale ambapo tunasema huyu hatoacha tena kufunga. Wayuftiru hatta naqula la yasum, na hufika kipindi akaacha kufunga mpaka tukasema huyu hatofunga tena. Wama raaitu istakmala siyama shahrin illa Ramadhan, na sikupata kumuona akikamilisha kufunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhan. Wama raaituhu akthara siyaman min Sha'ban anhu min Sha'ban, na sikupata kumuona akikithirisha sana katika jambo la kufunga zaidi ya mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kufunga.
As-siyamu al-mutlaq, funga za mutlaq zilizoachiwa. Anafunga mtu vile yeye anataka, lakini sharti asiukamilishe mwezi mzima. Awe anafunga masiku mengi, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya hilo. Kwa yule ambaye hakuwa ni mwenye kufunga sana siku za kawaida, si mtu wa kufunga Jumatatu na Alhamis, si mtu wa kufunga masiku meupe, si mtu wa kufunga sunna. Wanawachuoni wakasema huyu ameruhusiwa kufunga Shaabani mpaka 15, kama qala alayhi salatu wassalam, idha intasafa Shaaban fala tasum, inapofika nusu ya Shaabani usifunge. Yule ambaye hana desturi ya kufunga ameruhusiwa kufunga mpaka tarehe 15 Shaaban. Lakini yule ambaye ada yake taawada nafsa, ameizoesha nafsi yake jambo la funga, anaruhusiwa kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani wingi wa masiku. Na hiyo ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika ndani ya mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kusoma Qur'ani sana kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Tumenukuu maneno ya al-Imam Habib ibn Abi Thabit, anasema kwamba inapofika Shaaban husema hadha shahrul Qur'an, huu ni mwezi wa wasomi wa Qur'ani al-Karim. Hutoa misahafu yao na kuanza kuisoma Qur'ani al-Karim, wakizoesha kusoma Qur'ani kwa ajili ya at-talaqi li shahri al-mubarak Ramadan, kwa ajili ya kupokea mwezi uliobarikiwa wa Ramadhan. Muislamu ndani ya mwezi wa Shaaban atakikana akithirishe sana kusoma Qur'ani al-Karim. Kadhalika afanye tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyotanguliza katika makosa, kadhalika kwa yale aliyofupilizika nayo katika taa. Wanasema wanawachuoni rahmatullahi alayhi, minhum Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, laysat at-tauba, sio tauba, laysat at-tauba faqat, sio tauba tu fi irtikabi al-masiya au kama qali, kwamba aliyefanya madhambi leo afanye tauba, la, si peke yake, bal kadhalika fi at-taqsir, kwenye kuzembea katika taa, aliyeacha sala za jamaa, aliyechelewa msikitini kusali jamaa, huyu anapaswa afanye tauba. Anayechelewa kuingia msikitini siku ya Ijumaa, khatibu amekwisha simama juu ya membar, huyu afanye tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amezembea katika taa. Kadhalika hili alichunge kabla ya mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa tauba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila Allah jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Allah nyote waumini, mtafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tauba hii ifanywe kwa usahihi wake, na tauba hii ifanywe kwa masharti yake, kama qala al-Imam al-Quradhi rahimahullah ta'ala, kama alivyosema al-Imam al-Quradhi, at-tauba an-nasuh, tauba ya kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-istighfar bil-lisan wal-iqla'u bil-abdan wa ithmaru bil-janan wa muhajaratu su' al-ikhwan. Tauba ya kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ambayo hupatikana al-istighfaru bil-lisan, kutaka msamaha kwa ulimi kwa kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, wal-iqla'u bil abdan, na kujitoa katika madhambi. Kama huyu ndo sababu ya madhambi, iepushe naye. Kama sehemu hii ndio sababu ya madhambi, ondoka. Al-iqla'u bil abdan wa idmaru alla yauda bil janan, na kudhamiria kutokurejea dhambi kwa moyo wako. Kadhalika muhajara suu al-ikhwan, na kuwahama marafiki wabaya. Hii ndio tauba nasuh mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuhimiza Rasuli alayhi salatu wassalam katika jambo la tauba, kama jaa alhadithi inda al-Imam al-Bukhari, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, ya ayuha an-nas tubu ila Allah, ya ayuha an-nas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fi kulli yawm 100 marra, rawahu Muslim. Enyi watu, tubieni kwa Allah na mumtake msamaha Allah, Hakika mimi nataka msamaha kwa Allah kwa siku zaidi ya mara 100. Ajitahidi Muislam isiingie Ramadhan isipokuwa amerejea kwa Allah ndani ya mwezi wa Shaaban, au tumie kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akithirishe na ibada nyingine, min silati al-arham, kuziunga koo, birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, as-sadaqa, kutoa sadaqa, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wa ghayru dhalika min al-ibadat. Walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح أولادنا، اللهم أصلح أولادنا، اللهم أصلح أولادنا،